Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na durusu zetu za fiqh na tupo katika sala, na tunazungumza leo insha Allah kuhusu salatu almar'ati maa jamaa au fi baitiha, sala mwanamke akiwa nyumbani kwake au sala mwanamke majumbani. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba salatu almar'ati fi sahni dariha khairun min salatiha fi masjidi baladatiha. Wanasema kwamba sala mwanamke akiwa nyumbani kwake basi ni bora kuliko sala yake anayosali msikitini katika mji wake, na sala ambayo anayosali fi ghurfatiha, akiwa chumbani kwake, khairu min salatiha fi sahni dariha, ni bora hata kusali ukumbini wa nyumbani kwake. Lakin maa dhalika yajuzu limar'ati, lakini pamoja na hivyo ndugu zangu Waislamu, inajuzu kwa mwanamke kwenda akashuhudia sala ya Jumaa au jamaati au hata kuhudhuria sala za jamaa fi masajid muslimin, katika misikiti ya Kiislamu, lakini bishartin, kwa sharti an takhruja fi kamili iffatiha wa hishmatiha, awe ametoka kwa ukamilifu wa stara yake na ukamilifu wa heshima yake. Baidatun kullu albu'di an kulli ma yaltafitu bihi au ma yaltafitu intibaha arrijal, na vile vile awe mbali na kila kinacho washtua wanaume wakawa sasa wanaangalia wao wanawake katika mapambo na kujitia manukato na mengineyo, kwa sababu Ummi Mu'minin Aisha radhiyallahu anha anasema law adraka ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ma ahdatha an-nisa lamana'atuhunna al-masjida kama muni'at au kama muni'at nisaa'un bani Israil. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Bibi Aisha radhiallahu anha anasema lau angeadiriki na kuyakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kile kinachowatokea wanawake au wanachokifanya wanawake, basi angewazuia hata kwenda msikitini kama walivyozuiliwa wanawake wa Bani Israil. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kutokana na hivyo miongoni mwa hayo yanayotia fitna na kuzuliwa wanawake wasende msikitini, jambo la kwanza ni kujitia manukato, ikawa harufu inasikikana. Hii ni kosa. Wakaingia msikitini ikawashughulisha watu maharufu na mengineo. Jambo la pili, ikhtilati, kuchanganyika wakati wa kuingia, wakati wa kutoka nje ya msikiti, zahma sehemu nyingine, basi vile vile jambo hili limekatazwa. Vile vile mapambo mbalimbali, ukajitia mapambo, mabuibui ya mapambo na mengineyo, kujitia wanja na mengineyo, yote haya hayajuzu kabisa pindi unapoelekea msikitini, hata unapotoka nje, ikiwa unatoka hali ya kuwa unaonekana. Wallahu a'lamu wa ahkam.